Ala Power iko Gulf. Mimi nikisema hao maagent ni wakatili na wana roho ya utu, watu wengi wanaonanga kama mimi nawachukia, lakini nataka kuuliza, we utasikia aje mtu akichukua mtoto wako aende amuuze Syria, nchi ya vita, amuuze Syria, na huyo msichana akuwa analipwa mshahara ya $200, si 200,000, $200, kama 20,000 ya Kenya. Utoke Kenya uende Syria ukafanyia 20,000 nchi ya vita, alafu ugojee tupigie huyo agent makofi? Haiwezekani. Utasikia aje wewe kama mtoto wako ametoka Kenya amepelekwa Saudi Arabia ama Lebanon, na ile mshahara ameambiliwa sio ile anaenda kupata? Kwa mfano Saudi Arabia anaambiwa atapata 1200 Saudi Riyal, akifika anapatiwa 900 ama 850. Nataka tufanye hiyo mahesabu na nyinyi, alafu mniambie kama hiyo kama wewe kwako unaweza furahia. Msichana analipwa 900 Saudi Riyal, alafu una multiply by 32, hiyo ni 28, si ndio? 28,800 times 24, unaona hiyo inakuwa 691,200. Hiyo ndio mshahara ya kadama ya miaka mbili, 900. So tukuje turudi tufanye hesabu ya 300 times 24 inakuwa 7200 Saudi Riyal, alafu tu multiply by 32, msichana anapoteza 330,400. Msichana Mkenya badala apate kwa miaka mbili 900K, anapata 600K. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mkora anaitwa agent. Hii 230,400 inaendanga wapi? Kwa sababu unadanganywa Kenya unaenda kulipwa 1200, alafu ukifika huko unalipwa 900, na kuna wale wanalipwa hata 850. So unakuta kadama anapotezanga 230,400 kwa miaka mbili kwa mikono ya wakatili wanaitwa agent. Alafu utasikia mtu akisema hapa ati tunaonea wa agent. Agent hamuna roho ya utu, nawaambia ukweli, hamuna roho ya utu. Nyinyi ni wabaya hata kuliko shetani mwenyewe, kwa sababu mnatesa watu ambao hawajawakosea. Ni nini kubwa hao wasichana waliwafanyia hivi ndio mnawadhulumu, mnakula commission na mnawadanganya? Hao wasichana wanapoteza 230,000 kila baada ya miaka mbili. Hiyo pesa inaendanga wapi? Kwa sababu kama mshahara wewe umemwambia Kenya kutoka Kenya contract ni ya 1200, anafika huko analipwa 900. Hiyo pesa ingine inaendanga wapi? Wacha niwaambie nyinyi maagent, kama hamtarekebisha hizi tabia, very soon, very soon sisi wa Kenya wenye tuko Gulf tutawageuka, na tukiwageukia, ai, hii mtaa itakuwa ngumu sana kwenyu, itakuwa ngumu sana kwenyu. Anzeni kurekebisha tabia zenyu kama sasa bado mko na nafasi. Wacheni kutumia wasichana wetu vibaya, wacheni kabisa.